Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo swala la mwalimu sisi tumelichukua na kama wanavyozungumza, kwa sababu sisi kama management tunalifuatilia. Mwalimu hatujaona kama ana changamoto kubwa kwa kiwango hicho.
Labda neno moja moja kwa mashabiki wa Mbeya City, maana wameonekana leo wameghadhabika sana kwa matokeo ya leo.
Sawa. Watulie, watulie mashabiki, mashabiki watulie, mashabiki wao kwanza niseme wavumilie, waungane pamoja, tumalizie mechi nne ambazo zimebaki. Timu itaendelea kubaki na mwakani itacheza, itabaki ligi kuu, wala ni swala la mpira tu. Kwa watulie, wawe pamoja, waache kupaniki.
Na mwenyekiti, nakumbuka malengo yenu yalikuwa ni nafasi ya nne. Mnaionaje hiyo nafasi ya nne itapatikana kweli kwa hali ambayo inavyoenda hivi sasa?
Sasa swala la nafasi linategemea na pointi ambazo umezikusanya. Chocho ya kwenye football unavyocheza lazima ujiwekee malengo ya kufika sehemu fulani. Sasa yasipofika kutakuwa na kisababishi, lakini kwa kifupi mpaka sasa hivi hapa bado tuna mechi nne mkononi, na ligi yetu tunavyoona mtu akifunga mechi moja au kushinda mechi moja anapanda zaidi. Sasa swala la kufika nafasi ya ngapi ni swala la kukusanya pointi ambazo zitakusababisha ufike kwenye nafasi hiyo hapo. Kwa hiyo lakini swala la kuzungumza baada ya kushuka daraja hilo ndo halipo kabisa. Labda niliseme hilo halipo kabisa kwa upande wetu sisi kama Mbeya City.
Haya, asante sana Bibi.